Kushuhudia tukio adhimu la uzinduzi wa kampeni ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa. Kampeni hii inawalenga wanafunzi wa darasa la 7 kwenda form 1 na form 5 na wale wanaoingia mwaka wa kwanza katika vyuo. Dawati la Jinsia ni sehemu au kitengo katika Jeshi la Polisi ambalo jukumu lake ni kushughulikia makosa yote yanayohusiana na ukatili wa kijinsia, vile vile kuzuia makosa haya. Katika kuzuia haya makosa ndio tumekuja na hii kampeni ya Waambie Kabla Hawajaharibiwa. Lengo ni kuwapa elimu ya ukatili, mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikatumiwa dhidi yao na hatimaye wakapatwa na matatizo haya ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kampeni yetu hii tutaizindua hapa mkoa wa Njombe, lakini itasambaa nchi nzima ili tuweze kuwalinda watoto wetu hawa. Baada ya kusema hayo machache, naomba sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Afande Kamishna wa Polisi Jamii, Afande Faustine Shilogile, ili aweze kuzungumza nanyi na hatimaye aweze kumkaribisha mgeni rasmi aweze kutuzindulia kampeni yetu hii. Afande, karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wazi usiopingika kuwa dunia kwa sasa inabadilika na inakwenda kwa kasi sana, ambayo inakwenda sambamba na mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu na watoto wetu. Wengi wamekuwa wakiharibiwa na utandawazi ambayo umeifanya dunia pamoja na mambo yake yote kuwa ni sebule, kwa sebuleni bila kuchambua kipi kikae chumbani na kipi kikae sebuleni. Wapo watu ambao wamekuwa na tabia za ajabu ambazo si njema kwa watoto wetu, ambayo imesababisha watoto wetu hawa kuiga tabia hizo na hatimaye mwisho kuharibiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tabia hizo ni pamoja na ulevi, matumizi ya dawa za kulevya, vile vile matukio ya kubaka, kulawitiwa na kadhalika, yote ambayo yanaenda sambamba na ukatili kwa watoto wetu. Kwa hali hiyo basi, tusipokuwa makini na kuwaambia watoto wetu na vijana wetu na dunia nzima ya jamii ambayo inawatakia wajifunze tabia nzuri, mbele ya safari watoto wetu hawa wataweza kuharibiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhumuni kuu la kampeni yetu hii ni kuwatahadharisha wanafunzi wetu wanamaliza ambao wanakwenda kuanza vyuo na wengine ambao wametajwa na wenzangu waliotangulia, kuweza kubadilika na kujifunza na kuwa na tabia ambayo hawataweza kwenda kubadilika mbele safari. Ni muhimu sana zaidi kuongea na watoto wetu kabla hawajapita mapito haya ambayo wanaweza kuyakuta mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, tabia ya binadamu inabadilika. Mtoto anapozaliwa anakuwa na tabia nzuri, lakini anapozidi kukua anajifunza na kuiga kutokana na mazingira ambayo anakuwepo. Wapo watu ambao huzaliwa katika familia ambazo zao na walizao wanalea vizuri kabisa na wanakuwa na tabia njema, lakini wanapotoka wanabadilika. Na sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi ili uweze kutuzindulia kampeni yetu rasmi. Karibu sana mheshimiwa.
Ni msaada mzuri sana kwenye jambo hili, na amezungumza akajitolea mfano kwamba mtaani kwake. Kwetu sisi katika investigation, hisia ni taarifa nzuri, na kama jambo hili tuna dhamira nalo, na Inspekta Jenerali amesimama na jambo hili, waziri wetu Dorothy amesimama na jambo hili, Mheshimiwa Rais amezungumza hadharani kuhusu swala la maadili kwa watoto na swala zima la ukatili wa kijinsia. Naamini kwamba Njombe tumepata mahala pa kuanzia. Watoto wamezungumza hapa, Naamini watu wa idara ya jinsia, dawati la jinsia, bahati nzuri RPC Bango huko hapa, pengine tupate nafasi mimi mwenyewe pia kuonana nao, tufanye kikao na mimi tutachukua twende tukawasikilize watoto kwenye mashule, tufanye intensive campaign kuhusu swala la maadili, kuhusu swala la ukatili wa kijinsia. Sio jambo la kuweza kufumbia macho. Utasikia kwa mtoto wa mwenzio, kesho yanakuja nyumbani kwako. Ni lazima tutengeneze kizazi kilicho salama. Unaona watoto wa shule za msingi wanaanza kuiona hofu ya kuwa na taifa la watu wapumbavu. Wanasema wao tutakuwa taifa la watu wapumbavu, taifa la wanaume wanawake, taifa la wapumbavu, taifa la wanawake wasagaji ni taifa la wapumbavu, taifa la wanaume mashoga ni taifa la wapumbavu. Watoto wanaanza kuona athari hiyo kwenye taifa lao. Ni lazima sisi tuliopo leo ambao ni viongozi, lakini tuliopo leo ambao ni watu wazima wa leo, tuchukue hatua. Mheshimiwa Rais ameonyesha njia, lakini Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi ameonyesha njia. Kuwatoa kina Shilogile Dodoma, Mama Nzuki na timu nzima, lakini watu wametoka RPC wa Mbeya, mikoa ya jirani kuja kufanya uzinduzi huu. Ni lazima seriousness hiyo tuicompliment kwa matokeo. Nikuhakikishie Afande Shilogile, hatuzindui hapa kampeni ya kuonyesha kwenye vyombo vya habari leo ikafa kesho. Sisi Njombe hii itakuwa ni kampeni endelevu. Niwaombe sana viongozi wa dini mko hapa, mahubiri yetu nimeshazungumza sana kwenye mikutano. Hii dunia ya leo tunahangaika na mambo ya maadili, maadili ya kizazi tulicho nacho. Tunahangaika na mambo ya uchumi wa kizazi tulicho nacho, changamoto za ajira. Mahubiri ya kukemea uchawi tuanze kuyapunguza sasa, kukemea mapepo tuyapunguze sasa, tuanze kujenga hiki kizazi kwenye maadili mazuri. Wakienda makanisani, misikitini, wanasikiza mahubiri yanayowajenga kwenye maisha yao. Kukemea uchawi sawa, kukemea mapepo sawa, lakini mahubiri pia yaunge mkono juhudi za serikali kwenye maadili na malezi ya taifa. Viongozi wa kisiasa, tunaenda kwenye kampeni za uchaguzi wa vitongoji na vijiji, madiwani wetu, wabunge, viongozi wa vyama vya siasa, mahala popote tunapopata nafasi ya kuzungumza na wananchi, eneo la maadili na malezi lizungumzwe. Lakini mijumuiko yote ya watu mashuleni, ngonjera, mashairi, kwaya, jaivi, nyimbo za mchaka mchaka, tuanze kutoona watoto wanatunga nyimbo zinazohusu maadili na malezi ya taifa letu. Nisema walimu hapa, lakini nitaandika maelekezo yangu kwa afisa elimu wa mkoa ili aende kwa maafisa elimu wa wilaya. Shule za Njombe zote msingi na sekondari zitaanzisha klabu zinazosimamia mambo ya maadili na malezi, klabu za kupinga ukatili wa kijinsia. Kama tulivyo na klabu za kupinga rushwa, tunaleta klabu ya mazingira, klabu za kupinga ukatili wa kijinsia, klabu za lishe, ili ziungane na klabu za kitaaluma, klabu za sayansi, klabu za English Debate Club, klabu za Commerce Club, klabu za masomo ya arts. Tutaongeza klabu ambazo sasa zinamjenga mtoto. Lakini mashuleni tunao vyama vya kiimani, Waislamu wanao TAMSIA, Wakatoliki wanao TYCS, Wasabato wanao ASA, Waluteri wanao UKWATA, Walokole wanao CASFETA.
Wakati wote vyama hivi, viongozi wa vyama hivyo vya kiimani mashuleni na walezi wa vyama hivyo wanapokutana, maadili, malezi na ukatili wa kijinsia uwe sehemu ya mazungumzo, uwe sehemu ya hotuba, iwe sehemu ya mada. Klabu yetu ya waandishi wa habari.